Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Mtawala, mimi nani kwako? Nakuuliza wewe, mimi nani kwako? Unalia?
Tawala. Babako sana kuuliza yeye ni nani kwako? Kurve.
Oh, mama.
Mimi ni nani kwako?
Mama yangu.
Niache mie.
Mtawala, nakuuliza mimi nani kwako?
Baba.
Unalitambua hilo? Sasa wakati huu huu hapa tulipo, ingia ndani uandike talaka haraka sana. Hakuna kinachokuliza. Ingia ndani uandike talaka, umpe mtoto wa watu, sawa, awe huru. Ndo maneno yangu ya mwisho.
Labda nikwambie kitu. Mtawala, usinichanganye.
Ingia ndani uandike talaka. Ala,
Tena fanya haraka.
unajiliza.
Namchelewesha tu mambo yangu.
Unajiliza mtoto wa kiume kama binti aliyejikojolea. Mambo gani unanifanyia mimi hapa?
Hodi. Wenyewe. Hodi. Maria. Maria. Hodi. Habari yako mke wangu?
Salama.
Unaendeleaje?
Sijambo.
Maria, nimekuja hapa nina mambo haya mawili au maswali hayo mawili nataka nikuulize. Swali la kwanza, hivi ni kweli mke wangu uko tayari kumuona Kitale ndugu yangu mimi akipata matatizo?
Kwa nini umeniuliza hilo swali?
Firauni amefika na nimewasikia kila kitu mlichozungumza. Tena hasa wewe umeshadadia kabisa kwamba Kitale apate matatizo. Nimesikia amesema hatomuua ila atampa kilema cha maisha. Sasa wewe unadhani kwamba mimi niko tayari kumuona mdogo wangu Kitale akipata matatizo hayo? Au kuna mtu yoyote ambaye anaweza kufurahia kwamba kuona mdogo wake akipata kilema cha maisha ili awe tegemezi kwake? Basi kama wewe hutokubali au mtu yoyote hatokubali, hata mimi pia sitakubali kumuona mdogo wangu akipata matatizo.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Niahidi basi. Tutakuwa pamoja.
Nisikilize we kaka. Tena unisikilize kwa makini sana. Kama ulitegemea nitatamani pesa zako, magari yako, jinsi ulivyo, umekosea. Sio wanawake wote wako hivyo. Na wala sio wanawake wote tunaopenda kutamani. Sio, umenielewa? Ningekuwa ni mtu wa kukuhitaji, ningesha kukubalia siku nyingi sana. Sijui umenielewa vizuri? Nakuomba kitu kimoja. Acha kunisumbua. Niheshimu kama ulivyokuwa unaniheshimu mwanzoni kabisa. Heshima yangu mimi nawe ibaki pale pale.
Salome. Dende boy, I'm star. Salome. Unamkataa superstar kwenye hiki kitaa? Are you serious?
Mimi sikuhitaji.
Ha? Majirani!
Kidoti shoga yangu. Yaani mtu unajisikia vibaya hata kunipisha mpaka nikae foleni jamani.
Wewe nishakuuliza swali, kwani wewe kwani uko peke yako?
Mimi sijawahi kuona mambo kama hayo.
Wewe unaumwa, kilichofanya usikae kwenu kitu gani?
Sasa ndo mnipishe jamani, nikinge haraka niondoke.
Basi subiria nikitoka hii na kinga hapa mama na kinga shu kesho utakinga.
Kwa hiyo hapo kutokana na
Tena ingia mama.
Wewe bebe maji haya.
Mimi najisikia vibaya.
Kwa hiyo
Unajisikia vibaya hapo hospitali?
Mimi nabeba.
okay.
Kidoti basi kanikingia.
Usiwe kitu changie tu mkuu.
Shoga yangu.
Sasa Sobo, ukisema hivyo unakosea. Kwa hiyo mi matatizo yaliokuwa yanaendelea kwa upande wangu ulikuwa unafurahishwa nayo. Haya, wewe ndo mume wangu, uliamua nini?
Maria, ukisema swala la kufurahishwa, hata mimi pia nilikuwa sifurahishwi nalo, na ndio maana nilikuwa nakazia kila sehemu kuhakikisha kwamba upate matatizo. Hivi katika hali hii yote iliyojitokeza, light kama mimi ningekuwa nafurahishwa na hizi habari, sasa hizi ungekuwa uko katika hali hiyo? Ninakuuliza wewe, ungekuwa kwenye hali hiyo? Nimepigania usalama wako kwa sababu sifurahishwi na hilo jambo linaloendelea. Tuachane na hayo mke wangu. Jambo la pili lililonileta hapa, nataka urudi nyumbani.
Mimi sirudi nyumbani Sobo, nimeshachoka.
Kwa nini? Mimi ni nani kwako?
Mume wangu.
Dini gani inaruhusu hiyo? Maria, umeondoka nyumbani bila idhini yangu. Umejiamulia maamuzi bila kujua kwamba wewe ni mke wa mtu. Katika hilo hakuna mtu yoyote mwenye maamuzi au mwenye haki ya kukuruhusu wewe kwenda popote zaidi ya mimi mume wako. Mke wangu, Kuja katika namna mbili tofauti. La kwanza kukuomba urudi nyumbani, lakini pili, kama hata utaki basi nitatumia hata nguvu ili wewe urudi nyumbani.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Mtawala. Mtawala. Mtoto vipi huyu?
Sio kitu gani kuchanganya?
Wewe toka haraka. Mambo gani unatuletea hapo? Wewe utakiwi, ushaambiwa kwamba andika talaka, mtoto wa watu aondoke nayo akaolewe huko, alafu na kaa unafanya nini? Kidume kimetamba hapo, umekaa kimya. Unakuwa kama sio mwanangu bwana.
Utapata uza mchicha wenzio na nyanya na vitunguu, ila sio mimi.
Nasikia maneno haya. Andika talaka hiyo haraka.
Usiniangalie, changamsha mkono.
Ya natamani niseme lakini nashindwa. Tena andika talaka tatu. Yaani hata mkikutana ndani ya daladala moja lazima atelemke. Ndio.
Tatu ndogo, hata saba.
Andika bwana. Wala.
Nakuomba chukua kitu chako tuondoke, mke wangu.
Sasa mimi siwezi kuondoka, mama ametoka. Labda usubiri akisharudi ndo nije.
Kwa hiyo unanihakikishia kwamba kama mama akirudi utarudi nyumbani?
Ndio.
Sawa. Na unapataje usingizi na wakati hujui Bashiru yuko wapi? Au Bashiru sio mwanao? Ukumzaa wewe?
Sababu maneno gani ya kuongea hayo?
Basi turudi nyumbani sasa ili tukahangaike wote kumtafuta mwanetu Bashiru.
Akisharudi mama nitakuja, kwa sababu siwezi kuondoka nikapacha hapa peke yake.
Unanihakikishia kwamba mama akisharudi utarudi nyumbani? Kweli?
Ndio.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Nashukuru kusikia hivyo. Subiri, kuna kiela kidogo sijui nimekiweka wapi, nataka nikuachie ili kikusaidie. Hapa itakusaidia kwa siku mbili hizi.
Asante, nashukuru. Karibu.
Asante.
Wewe uko serious? Mimi ndo ndende. Star boy for sure. Eh? Ukiwa na mimi watu wote watakujua. Wewe uko juu, sio unakaa kwenye nazi hapa.
Huo ustani wa kwako wewe, na wala mimi siuhitaji. Msimamo wangu uko pale pale.
Ha! Hii dunia jamani. Ah! Hello. Ha! Kwa hiyo yani umelizika kabisa kukaa hapa kwenye hichi kinini hichi. Nini mnaita nini hichi? Si afu ukitoa hizo nini hizo bamia nyingine nini? Ha?
Wewe kaka, hebu naomba uende.
Wewe ni wa kukaa kwenye supermarket na kufungulia ya kwako. Jamani. Wewe. Hem, kuwa serious basi. Uliza mtaani hapo atakwambia. Nende nani?
Unanipa mimi? Mimi ndo mkeo. We vipi? Akili zako ziko wapi?
Hiyo talaka mpe mkeo. Unaona ilivyochangamka?
Mama sio hivyo. Sasa iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Popote utaponiona, hii sura yangu ikimbia kama moto. Si unanielewa vizuri? Unanisikia eh? Tuondoke zetu.
Acha nile la zangu.
Welia mpaka uridhike, lakini leo umejikomboa.
Hapana baba.
Hapana nini?
Mimi nampenda sana mke wangu.
Ha! Pumbafu na nusu. We mtoto, siku zote mimi nakwambia, mwanamke kama hakutaki mwache aende akakae na wenye hela. Kulazimisha kukaa naye ni sawa sana kuchukua mzoga wa panya ukampa paka alinde.
Ni baba, hujui tu jinsi gani mimi ninavyompenda.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Mimi unajua sielewi kwani inakuwa kuwaje hii issue. Kama utakuwa na kumbukumbu, nilikutahadharisha nikakwambia kuwa makini sana unapoenda kufanya lile tukio. Kwa sababu alionipigia simu amenipa maneno ya kunitisha, afu nadhani ndo huyo huyo amekupigia wewe na maneno ni hayo hayo.
Tisho ni vile vile, afu aliyotupigia mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa.
Kwani nyinyi mlifanya kwenye mazingira gani? Sije kawa kuna mtu aliwaona.
Mbona mazingira yalikuwa fresh tu, afu alikuwa rafiki. Maana mimi nimefika hadi mjengoni kwenu pale ulikuwa unaishi na Mariam Shaibu. Nikakuta kuna madada wawili nje.
Ya, sina mpira wetu mdogo mdogo hadi eneo la tukio. Tukapiga jicho kule nikamwona kuna dada mkubwa yuko na mdogo wake. Design kama dogo anaagizwa sijui sokoni, sijui ni dukani vile. Ya. Mimi nikamwelekeza mwanangu mdogo mdogo. Ikabidi tushuke tuanze kumfuatilia tujue kama anaenda wapi ili tujue zoezi letu linaendaje. Kuangalia mazingira kwa dada mkubwa fresh. Mdogo mdogo mimi na mwanangu hadi eneo la namna gani. Nikamsukumiza mboi na mimi nikajificha kwenye ukuta.
Nisikilize. Wewe unajua vizuri.
Wewe kaka vipi?
Ukijua kutumia hela za watu basi ujue kuzitumikia. Sawa, umeelewa?
Kwani wewe kaka mimi unanijua?
Unatumiaje kitu ambacho hakikuhusu labda? Mimi na mechi zime nije nikupa Wewe.
Niache bwana. Hii. Hii.
Wewe. Unatumia hela. Mbona unarudisha hela za watu?
Kipindi kimenuka na nomboi, mimi nikarudi hadi kwa sister yenu yule mwezani.
Oh, damu kubwa. Damu kubwa. Mdogo wako kuna mtu anagombana naye hapa.
Ndugu wangu mimi?
Ya, kuna mtu madukani.
Maeneo gani?
Hapo nyuma.
Sister kwa haraka haraka akanyanyuka, nikanyanyuka naye yani tukawahi tukaenda hadi eneo la tukio. Nafika eneo la tukio nini fresh, mimi chapo naendelea na ugomvi, nikageuka.
Nikarudi kwenye gari kumstua mboi wangu tumalizie lile zoezi. Na mazingira yalikuwa fresh, si unajua mazingira ya kwenu kule Ushuani. Yaani fresh, safi na salama.
Yaani kaka Beka tumejua kuhangaika kutafuta, tumekupigia upokei, sijui upatikani. Safari hii
mawasiliano tulikuwa ya shida. Ila poleni sana. Shemeji yangu.
Asante.
Pole.
Asante, tushapoa.
Tushapoa mwenzangu.
Aisee.
Ila Suzi kaka yenu mzuri.
Wewe tena. Kuliko ile ndende uliyeniambia.
Tena tamani uendelee kubaki hapa ili tu tunamwanzishia ambush huyo ndende. Maana haelewi hasikii.
Uachi.
Hana uzuri wowote. Hujamuona kipindi uko kijijini.
Shemeji tulia.
Kaja mjini kabadilika.
Shemeji tulia, niache mtoto wa kiume nipokee simu.
Anapopenda bichwa hilo.
Ushaambiwa mzuri tena.
Uachi.
Haya jamani, kumekucha.
Kwa kweli.
Jamani, tutapooza. Wewe tena basi mama hivi. Unapoozaje na wasichana wapo?
Tulichangamka bwana, tunatamani yaani tulishawazoea kwa.
Hata hivyo utawazoea, ina shida.
Mdogo mdogo na maiti yetu na tunacheki usalama, hakuna aliotuona, niwezi amini, japokuwa ilikuwa mchana kimya kimya na hakuna aliotuona.
Hadi mjengoni. Nikaishusha ile maiti chini mdogo mdogo. Nikaingia mfukoni, nikawahi funguo, nikafungua ule mlango. Nikacheki noma kwanza. Fresh, yani hakuna raia yote alioniona. Tukabeba ule mzoga na mwanangu tukautia ndani. Na baadaye baada ya kutia ndani nikachomoka na mwanangu. Fresh, yani natoka nje fresh ninavyokuambia mwanangu Robi, hakuna kelele wala fujo. Tukarudi kwenye mpira wetu, nikaenda nikawasha mpira mdogo mdogo, nikampitia omboi kule. Umeelewa baba? Nikamchukua mwanangu na wale madada hawajajua chochote kinachoendelea. Yaani hawajui mchongo, kinshoti hawajui chochote. Mwanangu kati, mguu kati, walete. Kwa hiyo tukawacha amedua pale wenyewe haelewi chochote. Yaani hajajua chochote kilichoendelea na dada mtu naye haelewi chochote, sema fresh.
Kwa sababu tusipokuwa makini issue itatusumbua sana. Kwa sababu kasema na watafuta. Tusichukulie hizo hizo, itatusumbua afu itatupotezea muda wetu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia wewe ni bora uniambie ni ulifanya kwenye mazingira gani. Yaani ni bora uniambie ukweli ili nijue tunafanyaje. Inawezekana kuna mtu amewaona, inabidi.
Ila nimekumbuka kati namuua yule marehemu Shaibu kuna wanafunzi wawili walipita pale.
Kuna wanafunzi wawili kama walikuwa wanacheza cheza hivi. Umeelewa bana? Mimi nikawa nasogea na ule mzoga wangu mdogo mdogo, na kuja kustuka nasikia kelele.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,